Kwanza tuna wizara husika ambayo ina nafasi nyingi sana, ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mwakyembe, waziri wetu, na iko chini ya Mheshimiwa Shoza ambaye naibu waziri, na wizara hii ipo inashughulika kwa ajili ya vipaji. Sasa basi, kipaji ni nini? Mpaka leo tunachotafuta kipaji ni nini? Lakini chini ya wizara yetu inajua kipaji ni nini. Kwa namna moja ama nyingine, na sisi wasanii ambao tumetangulia kufanya hii kazi tunajua kipaji ni nini. Sio sehemu tu ya watu kwenda kufanya dangulo la uhuni, sio sehemu ya watu tu kufanya mambo ambayo ndivyo sivyo. Ukiuliza nini msanii, umeshanielewa. Lazima tukizi na kuhakikisha kwamba kipaji chetu kinalinda mila na desturi zetu za nchi yetu. Tunalinda mila na desturi ya nchi yetu. Ndio maana zamani, ndugu yangu, kulikuwa kuna kina Mwinamila. Wale walikuwa wanalinda. Unaona mtu anapiga ngoma 10, 20. Ile ni kipaji ambacho kilikuwa kinalinda mila na desturi za nchi yetu. Umeshanielewa? Lakini kwa namna moja ama nyingine, sisi tutawapa fursa ambazo tunazo. Umri wetu sisi, usizani mtu kama JB ataendelea kuact tena miaka 10. Anatakiwa atengenezwe JB mpya. Nani? Sio lazima atoke mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana tunasema kipaji chako ni ajira. Amka kijana. Umeshanielewa bwana? Tunaamini Lindi, Mtwara, Tanga, Pangani yupo JB mpya anatakiwa kutoka. Umeshanielewa? Yupo Aunty Ezekiel mpya anatakiwa kutoka. Yupo Uwoya mpya anatakiwa kutoka. Yuko Chiki mpya anatakiwa kutoka. Yupo Kanumba mpya anatakiwa kufanyaje? Kutoka kwa kipaji chake. Yuko Samata mpya anatakiwa kutoka kupitia katika hiyo mikoa. Kuna watu mikoani, vijana wadogo wana vipaji kuliko mazoea tuliokuwa nayo, lakini hawajapata nini? Nafasi. Sasa kwa nini tusiwape nafasi? Ndio kazi ya Uzalendo Kwanza, ndio kazi ya Amka Kijana, nafasi ni yako. Na ndio maana utakuta vijana wengi wakiambiwa tu kesho maandamano, wenyewe wanaamka nayo, wanaamini nacho hicho ni kipaji. Kumbe wanazorotesha amani ya nchi yao, wanazorotesha kile ambacho wanataka kukifanya kwa ajili ya maisha yao. Kwanza tutadhuru. Tutatembelea kuhakikisha kwamba tunaangalia na sisi utalii wetu, kwa sababu hata sisi nao ni kivutio. Hata sisi ni utalii nje ya utalii wenyewe wa Pangani, na sisi ni utalii kwa wananchi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutaangalia ule utalii wa pale Pangani. Umeshanielewa? Na kikubwa zaidi nitawaconvince nadhani rafiki zangu. Filamu nyingi ambazo zinatengenezwa Dar es Salaam, mtu akianza tu kuangalia anajua hapa mtaa wa Kongo, hapa Kariakoo, hapa wapi. Moja ya tija ambayo tunatakiwa kuifanya, wenzetu Nigeria hiyo wameiweza sana. Moja ya tija ambayo tunatakiwa kufanya, tufanye filamu zetu au nyimbo zetu wanazozifanya, turekodie sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania. Tuna sehemu tukirekodia, Mtanzania mwenyewe unampa masaa 10 ya kuwaza hapa ni wapi. Sijui umenielewa. Moja ya wilaya ambayo unaweza ukarekodia kitu kizuri na ukamfanya Mtanzania awaze hapa ni wapi, ni wilaya ya Pangani, kwa sababu ina utalii wa kutosha na ina kila kitu cha kutosha. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja tu, tutawahamasisha hadi ndugu zetu wengine, wasanii wenzetu wengine, kwamba jamani, twendeni Tanga, twendeni Lindi, twendeni Mtwara, twendeni Mbeya, twendeni Mwanza, twendeni kule. Tukiweza kupanga kitu kizuri, tunaweza tukafanya kitu kizuri.